Wenzangu, ndugu zangu wa Tanzania, poleni sana kwa janga kubwa la COVID. Poleni sana. Na nilikuwa nataka kuzungumzia jambo moja kuhusiana na hii vaccine. Vaccine, chanjo haina madhara yoyote. Tusisikilize uvumi wa watu wanaposema chanjo na madhara yoyote, chanjo imekuja kwamba nataka tuteketeze jamii, yani jamii ya Afrika. Hapana. Hii chanjo ipo sisi hapa, tunabidi tuitumie sisi hapa. Tunabidi tumuunge Mama Samia Suluhu, mama yetu mpendwa ambaye amekuwa mstari wa mbele kabisa kupambana na hili jangwa la COVID-19. Ni jambo la dunia nzima. Tusipuuzie. Tunapoteza ndugu zetu, tunapoteza wazee wetu, tunapoteza watu wengi sana, tunapoteza nguvu kazi nyingi sana. Kwa hiyo naomba tuwe mstari wa mbele tuweze tukapata COVID, tuweze kupata chanjo ya COVID-19. Maana ukiangalia hapo nyuma tulikuwa hatuna, tukapata msaada sababu ambazo zilikuwa zinashindwa kuleta motivation nyumbani, ule mwamko wa nini. Lakini nchi zingine wameona tunapata shida, wametuletea msaada wa COVID, wa vaccine, wa chanjo. Na msaada wa chanjo sio kwamba umekuja kututeketeza sisi hapa, umekuja kutusaidia. Msitishie kwa ile jina inasema sina dawa hapa, ningekuwa na dawa ningeonyesha. Ile inaposema hii hapa ni nitasema kwa Kiswahili, hii hapa ni kwa ajili kwa Afrika tu, isionekane, isiuzwe Marekani, isione au Canada, sehemu nyingine inaandikwa India, ni kwa Afrika tu. Msitishike kwa hilo jambo. Hilo jambo kwa sababu hizi dawa ni za ruzuku, zimekuwa exempted, ni dawa za msaada. Sasa zisipowekwa ile nembo ku direct kwamba hichi kitu, hii dawa inabidi iende Afrika tu,